Katiba mpya. Majina yangu naitwa Ashura Mashaka Masudi, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati, kwa maana ya mkoa wa Singida, Dodoma na Morogoro, ninaiongoza mimi, na nimeletwa mahususi katika mapambano ya kuitafuta Tanzania mpya, Tanzania iliyo huru. Tumeelewana? Kwa nini tunasema Tanzania mpya? Tanzania kama Tanzania imepata uhuru wake mwaka 1961, lakini leo hii tuna madini, hatuna ajira. Uongo kweli? Vijana wetu wanamaliza darasa la saba, wengine wanamaliza form 4, yani kidato cha nne, lakini hawana pa kuelekea. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa hapa Kibakwe mko na huyo, nimeambiwa nimuite George, sababu Simbachawene sijui manake ni nini. Huyu George amekuwa mbunge takribani umri wa nyie mlioko hapa wengine, lakini ameshindwa kuleta mabadiliko. Tunaposema ajira kwa vijana, serikali iliyo makini ilipaswa itafute mwarobaini wa vijana wetu wanaomaliza darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita na vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba wanapomaliza hawa watu wanaelekea wapi. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa, Simbachawene ameshindwa. Kuna madini yanachimbwa, tuna vijana wana nguvu, lakini nasikia vijana wanaochimba au watu wanaochimba hayo madini ni wageni kutoka nje. Mmeonekana nyie watu wa Kibakwe hamna mikono, hamna ufahamu kwamba hamwezi kufanya hiyo kazi. Ni kweli hamwezi kuchimba? Mnakataliwa wakati haya madini yako katika ardhi yenu. Sisi Chadema tunadai katiba mpya ambayo itafanya mwananchi aweze kusimamia rasilimali zilizopo maeneo yake. Haya madini ya rubi, kopa na kadhalika yaliyopo ndani ya wilaya ya Mpwapwa, wanufaika wa kwanza mlipaswa muwe nyie watu wa Kibakwe na Mpwapwa. Lakini leo hii kila mtu ana chuma cha kwake na kuondoka na kuacha watu wa Kibakwe wakiwa hawana barabara. Naambiwa hii barabara ambayo nimeambiwa sasa hivi kwamba ni njia ya ng'ombe, wakati wa mvua hapapitiki. Je, yule mama mjamzito ambaye matibabu yameshindikana kwenye hospitali yenu, mna hospitali hapa Kibakwe? Hospitali ya Kibakwe ikishindwa kumhudumia huyu mama mjamzito au huyu mgonjwa mahututi, ikataka impe rufaa ya kumpeleka Benjamin Hospital au General Hospital Dodoma, wakati huo mvua inanyesha, atapona kweli? Maji yakiwa yanatiririka kwenye hayo mabonde, kwenye hayo makorongo, huyu mgonjwa mahututi, huyu mama aliyeshindwa kujifungua, watu wa Kibakwe, wauguzi wa Kibakwe wakamwelekeza kwenda hospitali iliyoko Mpwapwa, anapitaje pale? Ni kwamba wapo Watanzania wengi wanapoteza maisha yao, wanashindwa kufikia huduma ya afya kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ni wakati sasa watu wa Kibakwe tuungane kwa pamoja tuweze kuidai katiba mpya itakayetuletea tume huru. Diwani awe chaguo la nyie wa Tanzania, mbunge awe chaguo la Watanzania, rais awe chaguo la Watanzania. Tuepukane na mtendaji wa kata Walimu, mkurugenzi, polisi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ndio maana tunapigwa mabomu, tunapigwa risasi kipindi cha uchaguzi, ni kuwaogopesha na kunyima haki ya Watanzania kuchagua kiongozi mnayemhitaji. Sisi Chadema tupo leo hii hapa tunatoa elimu ya kwa nini tunadai katiba mpya. Katiba mpya ambayo itasababisha wanawake wajawazito na watoto chini ya miaka 5 mnapowapeleka kliniki wasitozwe fedha. Nasikia mnatozwa fedha, na ninaagiza mkurugenzi, kumbukeni mikataba ya kimataifa mlioisaini ya kutokomeza vifo vya mama wajawazito pamoja na watoto mwaka 0 hadi miaka 5, kwamba watatibiwa bure. Mama mjamzito tangu anabeba mimba hadi kujifungua anapaswa atibiwe bure. Mtoto aliyezaliwa dakika hii hadi miaka 5 naye atibiwe bure. Lakini sijawauliza, iko hivyo kwa Kibakwe? Wanatibiwa bure? Vijana wetu mna ajira? Bodaboda hamtozwi fedha? Ni kwamba mabadiliko yoyote katika nchi yanahitaji mfumo mpya wa katiba. Kwa hiyo watu wa Kibakwe tuungane na watu wa Mpwapwa, tuungane na majimbo yote ya Dodoma, tuungane na Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Lakini pia kuna swala la mageti. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, kama inavyojulikana 75% ya Watanzania ni wakulima na watu wa Kibakwe asilimia zaidi ya 95 ni wakulima. Badala ya kuwezeshwa waweze kulima kilimo chenye tija, serikali imekaa kimya, madiwani wamekaa kimya, Simbachawene amekaa kimya, hawaletei mbolea, hawaletei mbegu bora, lakini wamewawekea mgambo kwenye mageti. Huwezi ukasafirisha mazao bila kutozwa. Hii si sawa. Mwananchi ambaye alipaswa awezeshwe alime kilimo chenye tija, kilimo kikiwa ni sehemu ya biashara, leo hii anawekewa mikakati ya kuendelea kukandamizwa, kuminywa, kubaki maskini. Wakulima wote wa wilaya Mpwapwa, jimbo la Kibakwe, unganisheni nguvu, iondoeni CCM, haina suluhu. Kipindi cha nyuma, kipindi tuna wabunge wa Chadema, tulikuwa tunaambiwa hivi, Chadema inachelewesha, au CCM wanasema Chadema inacheleweshwa maendeleo. Sijajua baada ya 2019 kuwa na serikali za mitaa ya hapa Kibakwe inaongozwa na wana CCM. 2020 mbunge wa Kibakwe na Mpwapwa ni wa CCM. 2024 karibia serikali za mitaa na wajumbe wake wote ni wa nini? Ni wa CCM. Na mbunge wa mwaka jana, mbunge haramu aliyepatikana kwa kumwaga damu za Watanzania, wote ni wa CCM, na bado maendeleo hayapo. Maendeleo hayapo. Cha kusikitisha, hii serikali haramu haitaki kuwajibika, haitaki kusema ukweli kwamba ilihusika kuua Watanzania. Tumekaa kimya, tumekaa kimya. Sisi Watanzania lazima tuunganishe nguvu kuondoa mfumo haramu ambao hauna hofu ya kuua wala hauogopi tena kumwaga damu wala umeshindwa kutuletea maendeleo ambayo ni suluhu ya maisha yetu. Wameshindwa. Hospitali Huna 10,000, kama una bima hautibiwi, utakufa, hawajali. Mmekaa kimya. Watoto wetu wanataka mitihani kufanya ikiwa ni sehemu ya masomo yao, bila 1,000 watoto wetu hawapokelewi kwenye hizi shule zote za msingi za jimbo la Kibakwe. Hii si sawa, hii si sawa. Mkurugenzi, walimu wote shule zote ziko chini yako. Kama kuna fedha inatolewa kwa ajili ya mitihani, huu ni wizi. Na nyie walimu mnaishi na sisi mitaani, nyie ni jamii yetu, acheni wizi. Huu ni wizi wa kumwibia mama ambaye analea watoto bila baba. Huu ni wizi wa kumwonea baba ambaye analima jembe la mkono halafu anapangiwa bei ya kuuza ufuta. Hii si sawa, hii si sawa. Elimu bure mlisema wenyewe CCM, mlikurupuka mkasema mnataka elimu bure. Naombeni Watanzania, puuzeni uongozi unaotokana na CCM. Umeshindwa kujali maisha yenu, umeshindwa, umetuacha kuwa maskini. Hatuna matibabu, hatuna elimu bora, hatuna ajira, hatuna barabara, hatuna maji. Naambiwa shida ya maji imekuwa ni shida kubwa ndani ya haya majimbo. Hatuwezi kukaa kimya. Chadema tunatoa elimu kwa Watanzania, tuungane, tudai katiba mpya, rasilimali zetu zilizopo Tanzania ziweze kutumika kujenga barabara nzuri, hospitali zenye wauguzi wa kutosha, dawa za kutosha, maji safi na salama, watoto wetu wasome wapate ajira. Serikali ambayo itakuwa na viongozi wanaofikiria mustakabali wa vijana wetu ambao kila siku wanazaliwa, wanamaliza darasa la 7 na wanamaliza sekondari hawana ajira. Hili naliacha kwenu watu wa Kibakwe. Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kutafakari. Naambiwa kwamba hata hayo maduka ya madawa ni biashara ya hawa watu wa serikali. Mwende huko na bima yenu ya 150,000, mkishasikilizwa na daktari anawaambia kanunue dawa, hauna hela kafie mbele, ndio tafsiri yake.